Kwa kidosho na jambo la ajaba, Sahau.
Hata ufikirie. Ukitumia mgoka, Mombasa raha sahau. Yaani wewe ukitumia mgoka sahau Mombasa raha. Na Mombasa raha ndio imetuweka sisi hapa mjini. Ndio maana unapata sisi kina dada siku hizi bwana tunaenda kwa kina vibabu kwa sababu nyinyi madogo bana hali yenu kumbe iko hali mahututi.
Kemikali inayowekwa kwa jaba ama muguka. Nataka tu uchukue mfano kama kile kitu nikikieka kwa chakula kinaweza kufanya kile chakula kikawa on hadi kufikia kama siku 3. What about mimi nikila ile kemikali? Si mimi nami
Utakuwa on, ndio ulale usiku.
nitabakia nikiwa on pia mimi. That's why unaona watu wanakuwa na ile mimi naona nimejaribu kufanya utafiti wangu lakini naona mimi nishawahi kula muguka.
Ndio unaona watu macho yanafunguka kila siku. Wewe ushawaitumia ukaona macho yamefika juu na hayafungi.
Yani ni kwamba unakuwa alert zaidi ya kawaida.
Sasa wewe umeacha ama bado unaendelea?
Mimi huwa nafuatafuata siku moja moja, siku moja kwa mwaka.
Unaonja. Kwa hivyo watumie. Unachekesha kameramani wangu pale.
Si shangaa. Wajua ni vitu ambavyo hatujaambiwa kwamba tusile kabisa, lakini kula na limits.
Kwa hivyo unatumia. Na Saidi, wacha nikuulize swali.
Naam.
Wewe wakati ulipotumia ulienda kuonana na kale kadosho ketu?
Sasa kwanza hapo kwa kidosho.
Ushawahi?
Kwa kidosho na jambo la ajaba, sahau.
Hata ufikirie.
Sahau. Kwa sababu
Maneno yake au zaidi si maneno yangu mimi.
unajua kinachofanya nikwambie sahau ni kitu kimoja. Kitu cha kwanza ukishakula, si umetema kwa sababu una appointment na yule mrembo. Ushaona? Akishakuja kutia guu tu. Ushaona?
Kwa mwana kama paka.
Hapana, wewe mwenyewe unakuwa na tension kwanza, mwili uko moto, hata ukimshika yeye mwenyewe anakuogopa kwanza. Pili, yani unakuwa haujiamini.
Network inaanza ku ina explode.
Unajiuliza, no, unajiuliza maswali wewe mwenyewe kwa mwenyewe, mrembo huyu nishamuona, lakini sasa hakuna hisia yoyote ambayo imeindicate kwamba niko online sahihi, kwamba kuna ugeni umefika.
Nitafanya. Oh, kwa hivyo
Ushaona? Zile chicha zinakuwa zimeblock kila mahali, yani kiasi cha kwamba hata wale wenye washika bunduki.
machine gun itakuwa bado imelala.
Wa sasa adui ameingia, lakini mshika bunduki bado amelala.
Lakini mama yangu maneno yake hayo Saidi bwana, maneno matamu, yani maneno ambayo yanasisimua, maneno ambayo alikuwa anataka siku nzima.
Ushaona?
Yaani hiki kipindi bado tunasema leo, tumesema kipindi ni hatari fire kwa sababu hapa tumepata mtaalamu wa masuala kama hayo. Yaani bwana Saidi wewe nakwambia bwana, nimepata mtu mwenye experience. Unajua wakati mwingine nakuwa raha ukiwa na mtu ambaye amejaribu, kwa hivyo anakuambia wewe ukitumia mgoka, Mombasa raha sahau. Yaani wewe ukitumia mgoka sahau Mombasa raha. Na Mombasa raha ndio imetuweka sisi hapa mjini. Ndio maana unapata sisi kina dada siku hizi bwana tunaenda kwa kina vibabu kwa sababu nyinyi madogo bana hali yenu kumbe iko hali mahututi.
Hali jaba.
Tutapatana tena wakati mwingine. Tutapatana tena wakati mwingine. Mahali ni hapa hapa, kipindi ni Tupe Tupe. Tuje tuzidi kudadavua masuala haya ya jaba. Mimi nazidi kuwapatia tu challenge wale malengo mengine ambao wako kule nje. Saidi ametuanzia mambo ya jaba. Sisi nasi huko nje tunasemaje? Ni challenge. Kila mmoja tutengenezee shairi lake hapo, tuzidi kudadavua masuala haya ya jaba. Tumezidi kuwa na wewe katika kipindi chetu cha Tupe Tupe. Hichi ni kipindi ambacho tunasema tunatupa utamu, tunatupa, yaani wewe unatupa na sisi tunatupa, tunakupatia utamu, tunakupatia uhondo, tunakuelimisha, tunakuburudisha katika kipindi chetu cha Tupe Tupe. Nimekuwa wako nahodha wako Bwana Juma Bedengo, naye mgeni wetu
Said Juma Mlisho almaarufu Malenga wa Mesa.
Tunasema kwaherini mpaka Jumatatu.
TMTM Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House. TMTM. Thank you for watching TMTV Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comments.